Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu katujalia tumemaliza uchaguzi kwa salama. Nchi yetu bado iko katika amani. Kwa hivyo usia wangu kwenu, tuidumishe amani tulikuwa nayo. Hatuwezi kupata maendeleo ya aina yoyote kama hatuna amani.
Alhaji Dr. Mwinyi ameyasema hayo katika msikiti wa Ijumaa Bweleo, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi, wakati akitoa salamu kwa Waislamu mara tu baada ya kukamilisha sala ya Ijumaa. Ameeleza kwamba kwa upande wake ana jukumu kubwa la kuwahudumia wananchi pamoja na kutekeleza ahadi zote alizoziahidi wakati wa kampeni.
Mbele yangu kuna jukumu kubwa, jukumu la kuhudumia wananchi, jukumu la kutekeleza ahadi zangu nilizozitoa kipindi cha kampeni, jukumu la kuhakikisha kwamba nchi yetu inapata maendeleo ya haraka na maisha ya wananchi yetu yanakuwa bora zaidi. Majukumu hayo ni makubwa sana, yanahitaji msaada, msaada wa mawazo, msaada wa dua na msaada wa watu kufanya kazi.
Katika hatua nyingine, Alhaji Dr. Mwinyi ameongeza kuwa watu wote wakiwajibika, hasa watumishi wa umma katika maeneo yao, maendeleo ya haraka yatapatikana.
Sote tukiwajibika, kila mtu katika eneo lake, tutapata maendeleo ya haraka sana, hususan watumishi wa umma.
Alhaji Dr. Mwinyi akagusia mapambano dhidi ya rushwa, ubadhirifu, wizi na uzembe.
Tuna mapambano dhidi ya rushwa, ubadhirifu, wizi, uzembe. Hayo tukiyaacha yaendelee, hakuna njia tutakayoifanya ya kuleta maendeleo, kwa sababu wakati wengine mnajenga, kuna wanaobomoa.
Mapema akisoma hutuba ya Ijumaa, khatibu wa msikiti wa Bweleo Sheikh Musa Ali Kirobo akaeleza haja kwa waumini kushikamana.
Muislamu kwa Muislamu mwenziwe ni kama jengo moja, kila sehemu ya jengo hilo hutia nguvu mwenziwe, na hivyo ndivyo walivyo Waislamu.
Naye katibu wa Mufti Sheikh Khalid Ali Mfaume amesisitiza haja kwa wananchi kumwombea dua Alhaji Dr. Mwinyi kutokana na mambo makubwa anayoyafanya.
Kiongozi anapokuja akasema nina dhima kubwa kwa Mwenyezi Mungu na kwa wananchi ninaowaongoza, unadhani kiongozi wa mchezo huyo ana imani? Sasa sisi wananchi jukumu letu, amesema tumuombee, tufahamu kwamba hii ni neema Mwenyezi Mungu ametupa.
Mara baada ya kumaliza sala ya Ijumaa, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi alikwenda kumtembelea rais mstaafu wa awamu ya saba Alhaji Dr. Ali Mohamed Shein nyumbani kwake Kibele, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Nikiripoti mimi ni Omar Ahmed Mcheju.